Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa Mwijaku pia na Hamisa Mobetto wameamua kumjibu Ray C.
Kwa kumchangia.
Hii vita inazidi kuwa kubwa. Eh?
Natamani hii vita ingekuwa inashikiliwa na dada wa taifa. Sijajua kama dada wa taifa ataingilia.
Mange Kimambi lazima.
Sijaona hata na posti ngoma hii nini, labda huenda leo anaweza kaposti. Lakini nilikuwa najaribu kutembea tembea kwa sababu kule huwa ni anamsifia sana Hamisa Mobetto mdogo wake nini nini, nilikuwa najua labda atamsupport au yeye anakuta naye ameona sasa ni support hivi, labda ameona ngoma ni ya kawaida,
Sasa unajua yule naye anasemaga mimi na support ngoma kali.
ngoma kali. Kwa hiyo maana yake hata kina Alikiba ukiona wanasapotiwa kwa sababu ni ngoma ni kali, imetembea imekiki, na sio kila ngoma anasapoti, kisa tu anakufahamu.
Du. E bwana, Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram kwanza ameanza kwa kuposti video ambayo inaonyesha akiwa anashangilia kweli kweli na kuonesha kama emoji za kubweka kwamba naona watu wanabweka.
Mwijaku yeye bana akili yake anajua yeye mwenyewe.
Alafu Ray C anasema kwamba Mwijaku unajua vipaji, Mwijaku unaujua mziki kwa sababu wewe umeishi na wanamziki, lakini unajitoa akili na kusapoti mtu ambaye hana kipaji.
Kabisa. Okay. Hana kipaji.
Ray C anasema Hamisa Mobetto hana kipaji.
Hana kipaji.
So Ray C anamshangaa sana Mwijaku kwamba ni mtu ambaye anafahamu mziki,
Yeah. Yep.
anafahamu vipaji vya kweli, lakini ni mtu ambaye anaonekana kumsapoti Hamisa Mobetto ambaye hajui mziki. Sasa Mwijaku amekuja na kuandika hivi: naomba uniambie huko mtaani kwako kulikoni?
Sawa sawa.
Naomba uniambie huko mtaani kwako kulikoni? Maeksi wanavimbaje? Haha, nacheka kama mazuri. Anasema eksi wangu Hamisa Mobetto na seneta Kilaka. Baada ya kusema vile akaja Hamisa Mobetto akasema kwamba nakupenda sana Mwijaku, achana na wapashunaku kakaangu. Mwijaku akaja akamjibu Hamisa Mobetto kwa kumwambia kwamba hawajui tumetokea wapi, nakupenda mno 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 mno, kwamba wao wanabobwaja na kusema oh, na kusupport unamsupport mtu ambaye hajui mziki wakati vipaji vipo vingi mtaani.
Kwamba wanaongea wapashunaku. Wanasupport kipaji. Okay.
Ya Mwijaku anasema hawajui tumetoka wapi, tumeanzia wapi.
Tumetoka wapi? Tumeanzia wapi mpaka tumefikia hatua. Kwa hiyo inabidi wakae kimya, sisi ndio tunajua. Na Hamisa anamwambia achana kabisa wapashunaku kakangu. Watu wa maneno maneno, wakina Raisi, wa nani, wakina Juma Lokole wanaongea sana. Kwa hiyo inabidi wakae kimya. Mambo ni moto.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto, mwambie ajiheshimu basi huyu employee wako, kwa sababu kwamba sio wapashunaku mdogo wangu, umesahau, achana na mateja. Jamani,
Unaona mambo mazito hivyo. Sasa tena itakuwa kesi nyingine.
achana na mateja. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tusiseme ukweli kuwa hujui kuimba, bora uendelee kushona vitenge tu dadangu. Umeingia saa kwamba tatizo kakako ni mpumbavu sana. Kwa sababu kwamba Hamisa, kwa hiyo Ray C ni mpashunaku. Kwa sababu kwamba sasa si umpe kipochi tu manyoya adhihirishe upendo. Jamani, ndio nini?
Sasa mambo ya ajabu.
Kwa sababu kwamba hawajui tumetokea wapi. Huyo ni Mwijaku sasa amekuja kujibu. Huyu akasema kwamba Mwijaku wewe chawa sana ise, umehama tena kwa Harmonize. Nakumbuka vile Kili ametoa wimbo jana, inatakiwa umpe support, lakini wala huna hata muda naye.
Huenda hajatoa fungu. Fungu ndio linalotakiwa. Yaani ukiona hivyo jamaa afanyi kazi amelalia upande fulani, maana yake kule kuna fungu limetoka.
Maana kule kuna fungo amepewa.
Alafu huku hivi Harmonize hajatoa fungu na fungu itakiwa itoke kwa Kili ile, mwambie si wale wataalamu wa kupromote ngoma kama kina Mwijaku hapa, mpelekea hata 50,000 hapo 15,000 anifanyie kazi. Kwa hiyo hiyo ni unajua ni kazi ya siku kupromote muziki. Sio kwamba eti labda unamwona mtu kama unamchukua tu kama anaongea ongea sana hii ngoma si ya nani Alikiba imefanya fanya nini. Kashakula cha kwake ni bure bure, mtu akashakula 10,000 yake 5,000 ya maji anaanza kuongea ili kwa likikauka fresh.
Ukazania ni bure bure.
Ila ameshapata ya kutuliza.
Huyo hapo mwingine anasema kwamba alafu Hamisa wangu, hiki kiresi kinakutukania nini jamani? Kama anaona kuna vipaji awainue yeye, kama anaona inamuuma sana aache kutafuta kiki kwako, maana tushamsahau, anahangaika tu huku na kule.
Naona Diamond kampotezea kakimbilia kwako tena. Hamisa wewe ni fire.
Hukamatiki sasa hivi. Kwa si anatangatanga leo yupo kwa Mondi.
Ila Risi bwana Kabugi. Mimi naona bwana Risi Kabugi bwana. Sasa wewe utamdili vipi hivyo mwanamke mwenzako?
Sio vizuri, haipendezi. Alafu kibaya zaidi na kwa maneno mazito. Unajua bwana angesema kwamba atangeandika kwa mafumbo kwamba usifikiri muziki ni kubinua binua ama uo utafikiri uko sasa hapo ni mtu anamlenga, afu kiangalia mle Hamisa kweli kajiachia. Yaani hata ifichiki. Unajua, afu tena bado kaongelea tena masuala ya Mwijaku kwamba acha kusifia si nini, kwa sababu Mwijaku tunajua anaye promote ngoma sana ya mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa unaona mtu ajifichi kabisa. Hamisa namjua ila hapo dongo la kwangu kabisa live kabisa bila chenga.
Huyu hapa anasema kwamba wewe naye hujui kuimba zaidi ya udangaji tu. Anasema fuata ushauri wa RC. Kwa sasa kwamba umeingia sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa Mobetto kwa hiyo ni kweli na wewe jamani, hapa mtu ameandika vitu vya kijingajinga. Umeingia sasa kwamba hili jamaa laweza kukukera hadi ukaama kwako aisee. Mwijaku huyo.
Linawakera.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kuna watu watakufa na makasiriko leo, povu linawatoka kweli kweli. Kwa sasa kwamba wakere kina mateja wenye miaka 50 zilipendwa.
Endelea kuwakera waumie.
Kwamba Mwijaku siku yako ipo. Kwa sasa kwamba ufugaji ni ajira jamani. Karibuni tujifunze kufuga wanyama tofauti tofauti. Kwa sasa kwamba mwacheni seneta aimbe peke yake. Huyo mama gundu, kwamba huyo mama ni gundu tu, ngoja akashone vitenge.
Okay, manake Hamisa asiimbe, amwachie Senator ambaye ameshirikishwa aimbe peke yake.
Senator. Kwa sasa kwamba anausome kufura kama mandazi Mwijaku. Huyu mwingine anasema kwamba mna force tu, ila Hamisa kiukweli hajui kuimba.
Kipaji hamna.
Kwa sasa kwamba muhimu hela inaingia, hizo views ni hela ya kutosha kabisa.
Yeah. Kama kawaida anapiga hela zake hapo, mwisho wa siku nyinyi mnakuwa mnamsema tu si ni nini imeenda karudi, lakini pesa yeye anaingiza.
Umeingia sasa kwamba na wewe imba wa kwako Tahira, wewe unakuja kufanya nini hapa sasa kama hajui kuimba? Umeingia sasa kwamba shida yako wewe sio mpenda mziki bali ni chawa tu mpenda sifa Mwijaku.
Sio shabiki wa ukweli. Maana kiasi kwa anageuka geuka, hajulikani kwa sehemu gani. Kwa hiyo ndio maana watu wanakuwa wanamkataa Mwijaku, inaonekana huyu ni mnafiki tu Mwijaku, sio kumwamini amini yani.
Kwa sababu kwamba hii nchi hii bwana, unaweza kuzibua vibao watu. Sijui kwa nini tunalea ujinga ujinga jamani. Umeingia saa kwamba ayeye. Kwa saa kwamba kilaza kabisa Mwijaku. Umeingia saa kwamba anaandika Mwijaku. Kwa saa kwamba na bado watapata muhao. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.